Siku ya kesho msanii Diamond Platnumz atatoa double release kama alivyofanya msanii Harmonize, lakini hiyo sio issue. Issue ni kwamba msanii Harmonize alipotoa Nitaubeba na Amelowa, namba 1 ilishika Nitaubeba, namba 2 ikashika Amelowa, namba 3 ikashika Leave Me Alone. Sasa swali, je, ngoma hizo kwanza zitaweza kushusha ngoma hizo za msanii Harmonize? Na pili, ikiwa zitafanikiwa kushusha, je, zitajipanga kama ngoma ambazo zilizojipanga kwa msanii Harmonize? Yani ngoma za Diamond Platnumz, ya kwanza itakuwa yake, ya pili itakuwa yake, isije ikatokezea ya kwanza ikawa ya Diamond Platnumz afu ya pili ikawa ya Harmonize, au ya kwanza ikawa ya Harmonize, ya pili ikawa ya Diamond Platnumz. Je, kweli Diamond Platnumz ataweza kufanya kama alivyofanya msanii Harmonize? Watu wengi wana hamu na shauku kubwa sana siku ya kesho kuweza kuona kile ambacho msanii Diamond Platnumz atakifanya. Hapa namzungumzia Simba na Tembo kukutana huko YouTube.